Bana, tuko na short feed ambayo pengine umeweza kuiona katika mitandao mbalimbali kuhusu rais wa FIFA ambaye ni Infantino pamoja pia na hata rais wa CAF, pengine kwamba labda hawajapendezewa na uchezaji wa kikosi cha Simba, lakini kufahamisha huo ni uvumi ambao unazidi kusambaa, lakini kiuhalisia na kiukweli hakuna mahojiano yoyote ambayo ameweza kufanyika baina ya rais wa FIFA Infantino pamoja pia na hata rais wa CAF. Na naweza kufahamisha kwamba for this time around kikosi cha Simba pamoja na taasisi kwa ujumla ya Simba inazidi kwenda mbele sana, sio kurudi nyuma, kwa sababu uweze kufahamika kwamba ni moja ya timu ambayo imeweza kuingia katika historia ya ufunguzi wa michuano ya Super Cup, na sio Tanzania, sio Afrika, bali ukisikia worldwide market katika soko la mpira wa miguu, basi kikosi cha Simba kinazidi kuendelea kuzidi kupiga hatua. Yaani tukubali tukatae, hakuna kama Simba, hakuna kama ubora wa Simba, lakini pia hakuna kama nafasi ambayo anazidi kuitengeneza kikosi cha Simba katika upande mzima kuzidi kutengeneza ile market kubwa sana ya upande wa soko la kimataifa. Kwa hiyo kwa upande mwingine, katika wale mashabiki hivi na hata baadhi ya wadau ambao wanazidi kutangaza kama pengine labda rais wa FIFA hajapendezewa na wachezaji katika mechi ya ufunguzi wa tarehe 20 pamoja na Al Ahly, sio kweli, na kiuhalisia kabisa kwamba kikosi cha Simba kiliweza kufanya kadiri ya uwezo wake, lakini pia na hata katika ubora ambao umezidi kutengeneza kabisa kwamba kikosi cha Simba ni bora sana kuliko hata kikosi cha Al Ahly ambacho pengine kimeweza kutumia usajili mkubwa sana wa mabilioni ya fedha, lakini usajili wa kawaida wa Simba umeweza kuitosha kabisa kuweza kupima kikosi cha Al Ahly pamoja na kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Bwana, hii ni Hatboy Media, cha msingi ni kuweza kusubscribe, kulike na comment.